Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
What's up everybody, my name is Ricky Kisala Sun. Leo tuko na exclusive interview na moja kati ya wasanii ambao kiukweli mi baada ya kusikia kazi yake nimeshawishika nikasema why Rick Media tusimfuate. As you know, Rick Media ni chamber ya entertainment. Sisi tunawafuata wale wote ambao tunaamini kabisa wana kitu ndani yao. Na huyu mbele yako ni Mellz Malika, ni msanii mpya. Mambo?
Poa, vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Kwanza mimi napenda kufahamu na watu pia wanapenda kufahamu exclusive kupitia Rick Media, jina lako kamili haswa ni nani?
Jina langu hayo ni majina yangu yote, Mellz Malika. Jina langu la kwanza ni Melinda, then nikalifupisha kwenda kwenye Mellz, alafu Malika jina langu la pili.
So far nimepitia ukurasa wako wa Instagram, nimekuwa surprised. You are so beautiful. Lakini unaonekana kama vile mgeni Instagram, followers wachache au kuna namna ilitokea kwanza?
Kwanza kabisa honestly ni kwa sababu tu ya mziki, but I really am not a person kwenye media sana. Kwa hiyo kwa sababu ya mziki na nimeamua kufanya kweli, kwa hiyo nikaamua tu yani like I'll start being active now. Na yeah, iko tu hivyo.
Toka lini umeanza kufanya shughuli zako za muziki?
Zamani nikiwa probably miaka 6 5. Yeah, lakini sasa kuifanya kama career au kuifanya kama like kuifanyia kazi kabisa ndo mwaka huu nimeamua kufanya nyumbani.
Changamoto nyumbani hazipo zile za wazazi, labda why unafanya music now, achana nao muziki, issue ya kiuni. Wazazi wengi wana mtazamo huo kwamba muziki ni kazi ya wauni. Kwako nyumbani ilikuwaje changamoto za nyumbani?
Kwa sababu sasa wanafahamu tokea umri mdogo nilikuwa nikifanya, na wanajua nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo za wasanii, afu wakawa wanaona kabisa hapa there's no way out, we just have to support her. Kwa wanani support kusema kweli, familia yangu nawashukuru sana na watu wanaonifahamu. Yeah.
Kazi yako ya kwanza umeifanya kwa Lizer, Wasafi Records. Of course ile ni record label kubwa sana. Changamoto ilikuwaje kufanya kazi ya kwanza? Yani kama umepiga msamba vile tuseme hivyo. Wengine wanaanzia chini, wana record studio za chini, alafu baadaye ndo unakuta anapata opportunity ya kwenda studio za juu. Changamoto ilikuwaje for the first time nakutana na Lizer kufanya kazi?
Okay, honestly nilipenda kufanya na Lizer kwa sababu ya kazi zake nzuri, ndio maana nikahakikisha namtafuta Lizer kufanya naye kazi, alafu nilikuwa nahitaji beat fulani kama alokuwa nayo tukaitengeneza, and I really liked everything. Nikafurahi. Kwa hiyo hakukuwa na changamoto zaidi ya professionalism really, so ndio maana nikakubaliana hata nao kufanya kazi.
Haukuwa na ukaribu wote labda na mmoja kati ya member wa WCB?
Oh, na rafiki yangu Romeo siku nyingi, ndio maana pia kama muona kwenye video nimeweza kufanya naye pia kwa sababu ya kipaji chake cha uigizaji, that's one. Kwa hiyo ikawa pia ni rahisi kwa mimi kuweza kuongea na kutafuta mtu wa kufanya naye kama Lizer. Yeah.
ROMY JONS sasa hivi anaigiza, lakini pia ameingia kwenye muziki naye. Ukiachilia mbali kuwa DJ, lakini anafanya music as kazi kama msanii, kwa sababu kuna album pia soon amesema inaachiwa. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo chini ya usimamizi wa ROMY JONS.
Hapana, hapana, siko chini ya usimamizi wa ROMY JONS. We're just good friends long time. Yeah, lakini tokea anafanya utangazaji nikana tunajuana and stuff. Kwa hiyo nikamwambia sasa hivi nilipofanya muziki ndo nikamwambia oya, nataka nifanye nyimbo yangu ya kwanza nyumbani, sitaki kuitoa nje, kwa hiyo naomba tuje tufanye wote. Then yeah, ikawa easy for me to do it kwa sababu tunajuana.
Sasa hivi ana act as a manager au as mtu anayekusupport tu?
Hapana, supporter mkubwa sana. Yeah, exactly.
Haufikirii kuwa na manager au manager yupo?
I do have personal representatives kwenye kazi. Yeah, wako hapo lakini hapa ila wapo.
So far siku ya kwanza unafanya video na ROMY JONS, umesema kwamba mmezoeana, ni rafiki yako wa kipindi sana. Hakukuwa na changamoto zile za mazoea? Shot moja mnakuta mnatumia muda mrefu sana kwa sababu mmezoeana. Maybe sometimes mnacheka kwa sababu wimbo wa nitetee kidogo ni wimbo wa romantic. So naamini kuna vitu fulani ambavyo vinatokea kwenye shooting, labda vilikuwa ni changamoto. Hakukuwa na ugumu kufanya video?
Kugumu tuseme ni kuleta like real shots, like uhalisi kwenye clip. Kwa hiyo ilibidi sasa tujidai kuigiza kweli haswa haswa mimi kwenye scene kama hiyo, lakini kwa yeye kwa sababu ni mwigizaji, he knew what he was doing. Hata mimi nilijitahidi ninavyoweza na ikawa kazi nzuri, nadhani mnaiona. Yeah. Kwa hiyo changamoto zilikuwa sio nyingi kwa kweli. Yeah, tuliweza kuzifanya watu.
Haufikirii labda sasa ni muda mwafaka wewe kuingia WCB? Tunaona WCB wana Queen Darleen pale. Wewe upo karibu na ROMY JONS, ni mtu ambaye of course ni vice president wa Wasafi. Sawa. Haufikirii kujiunga na lebo ya muziki ya WCB?
Hapana, so unajua hizo sio mimi ndo naamua au wao wanaamua, kidogo it's all about management. Kwa hiyo sijafikiria bado. Yeah.
Hii ni kazi yako ya kwanza.
Msanii gani ambaye unategemea labda kumshirikisha kwenye kazi yako? Unatamani sana project yako inayofuata aweze kushiriki kwa namna moja ama nyingine?
Ukimaanisha wa hapa nyumbani na nje?
Wa hapa nyumbani kwanza.
Kusema kweli kwa wanawake na wanaume wote actually, kwa sababu kuna power voices nzuri sana wakina what's this person's name? Maua Sama, she's so good. Ruby, Nandy, Rayvanny, MBOSSO, Mario, he's such a good writer. Who else? Wako wengi wengi kiasi kwamba ninashindwa hata kuwataja wote, ila kwa kweli nisidanganye, na wapenda wote, wanaimba vizuri sana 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 sana.
Umekuja kwenye muziki kipindi ambacho wasanii wanakutana na changamoto kubwa sana, hasa kwenye mitandao, kukosolewa sana. Yani na mimi kina Romy Jones ambao unakaa nao wanapitia hizo changamoto pia, kukosolewa maneno. Umejiandaje na stress za kwenye mitandao so far?
Sidhani kama kuna mtu anajiandaga kusikia habari mbaya, lakini yani there's something called kukubaliana na hali. Kwa ukiambiwa kitu kibaya na kama kweli unajua hujafanya, watu wakakukosoa, kuna productive feedback ambazo ni constructive. Mtu akikwambia kibaya unajifunza from hiyo kosoa, lakini kama ni kitu kibaya pia like usikilize, yani unasema why me, like honestly usisikilize, usiumie kichwa kwa sababu wote ni binadamu tu ba. Yeah.
Umefanya kazi na Romy Jones na unaendelea kufanya kazi na Romy Jones. Tungependa wewe ambaye umekaa naye muda mrefu sana, Romy Jones ni mtu aina gani? Kwa mwingine labda amfahamu, anamchukua tu juu labda Romy Jones, mshikaji fulani hivi, mshikaji tu. Wewe mtu ambaye umekuwa naye way back, umesema since ni mtangazaji. Kwa kuanza kumuelezea Romy Jones ni mtu aina gani?
Kwa kweli kwangu mimi ni mtu mmoja mstaarabu kwangu. Ana msaada sana, na pia kwa sababu amekuwa kwenye industry muda mrefu, regardless pande gani ya industry, lakini entertainment, ni mtu pia ameweza kunifundisha vitu vingi ambavyo sivifahamu, na yeye anazidi kunifundisha and I'm so grateful really. Yeah.
Of course tungependa kwanza uhala na watazamaji wa Rick Media, by the way. Wanakupataje Instagram, yes, mitandao ya kijamii kwa ujumla na kazi yako kwa pamoja?
So hi everybody, jina langu la Instagram ni MELLZ Malika na kwenye YouTube yangu pia ni MELLZ Malika. Kwa Instagram it's literally Melz_Malika na YouTube it's MELLZ Malika. Hivyo tu.
Karibu kwenye msitu wa skendo.
Asante.
Karibu sana.
Thank you so much.
Thanks for your time.
Thank you, thank you. Bye bye.
Okay, poa.